Kwa furaha kubwa lete mavuno, anza kujenga juu ya milima, mabondeni na palipo pote.
Isaac, tulia basi.
Neno lake Mungu litawafungua watu wa gizani kwa furaha kuu. Lete mavuno, lete mavuno, kwa furaha kubwa, lete mavuno, lete mavuno, lete mavuno, kwa furaha kubwa, lete mavuno.
Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi na makamu askofu kwa shughuli iliyoko mbele yako.
Tunalizindua jengo hili la ibada litakalotumika kwa ajili ya shughuli za kumtangaza Yehova au Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninakata utepe huu kama ishara ya kuzindua jengo hili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hata mbegu njema, hata machozi, waukumbuke Yesu, Bwana wetu Yesu atakuja tena na thawabu yetu kwa furaha. Lete mavuno, lete mavuno, kwa furaha kubwa, lete mavuno, lete mavuno, lete mavuno, kwa furaha kubwa, lete mavuno.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome maneno ya Mungu kwa ufupi ya kuliweka wakfu jengo hili. Bado watu wanaendelea kuingia. Karibuni mfanye haraka. Iende mbele injili, iende mbele injili ya Bwana. Oh, iende mbele injili, iende mbele injili ya Bwana. Ndiyo maana, ndiyo maana. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari wa 22 kuna maneno pale na 23, alafu tutasoma mistari ya 29. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Mstari wa 27 na 28 anasema hivi: lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini uyaelekee maombi ya mtumishi wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu, usikilize sauti ya maombi ya mtumwa wako aombaye mbele zako leo.
Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Usikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Ikiwa mtu amekosa mwenzake na apewe na kupewa sharti ya kiapo, aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni ukatende, ukawahukumu watumwa wako, ukimpatiliza mtu mubaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake, na kuapa mwenye haki haki yake, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakiomba na kusikia katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukaachilie watu wako Israeli dhambi zao, ukawarejeze tena katika nchi uliyowapa baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kukiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule utakapo watesa, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi yao ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia hii iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yao uliowapa watu wako, iwe urithi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niachie hapa. Nyumba ya Mungu ilijengwa tangu zamani, ni nyumba za kihistoria. Watu walijenga nyumba hasa katika taifa la Israeli. Walikuwa na hema la kukutania, lakini wakawa na hekalu lililojengwa na Sulemani. Yalikuwepo mahekalu makubwa, ilikuwa ni pamoja na lililojengwa na Sulemani, lililojengwa na Zerubabeli, lililojengwa na Herode, na ilikuwepo na mahekalu mengine, lakini tuna hekalu katika lisioonekana kwa macho linaloitwa hekalu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, ambalo ni kanisa. Na sasa nyumba kama hii inaitwa kanisa kwa sababu watu wanakuja kuabudia mahali hapa. Nyumba kama hii ni mahali pa kumwomba Mungu. Sulemani alipomaliza kujenga hekalu aliweka madhabahu sawa na hapa ambapo tumeomba. Madhabahu ni mahali pa kufanyia ibada. Watu kama wana shida, watu kama wamepigwa au katika vita, mvua zikigoma, watu wana magonjwa, hatukusoma mengi. Kama kuna changamoto yoyote, wanataka kubarikiwa, wakielekea katika madhabahu ya Mungu kunatokea majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe watu wa Mungu tutumie nyumba hii kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya taratibu za kumwabudu Mungu, hali tukiishi katika mioyo safi. Nyumba ya Mungu sio nyumba ya maovu, sio mahali pa magomvi, ni mahali pa kukutana na Mungu, mahali pa kumwomba Mungu. Ukipata na shida, njoo ulale kanisani, muombe Mungu. Ukipata changamoto yoyote, njoo madhabahuni, watumishi wa Mungu watakuwepo, watakuombea. Hakuna aliyeelekea madhabahu ya Mungu akarudi hivi hivi. Mungu alijibu maombi yake. Kwa hiyo kwa leo nitamke hii kwamba Mungu aibariki madhabahu hii tunayoiweka mahali hapa. Amen. Yeyote atakayekimbia hapa kumtafuta Mungu wetu amuone. Akiwa na magonjwa yapone, akiwa katika vita viishe, akitaka amani itokee. Bwana asifiwe. Akitaka msamaha Maneno hayo, naomba tuende kuomba baraka kwa ajili ya nyumba hii, ili Mungu atokee, aonekane na kubariki mahali hapa. Ameni. Naomba sasa naweza kunisaidia ukashika mahali pale unapoweza kwenye ukuta huu. Jengo letu bado ni la muda, lakini niseme hivi, hili lazima tulitazame katika matokeo mazuri. Tunaona kuta za tofali, tunaona lipu, tunaona marumaru hapa, tunaona vigae, tunaona vioo, tunaona madhabahu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono yako hapo nami nitaomba. Baba, tunasimama mahali hapa sasa tukisimika madhabahu yako, madhabahu ya kukuomba wewe, ya kulitafuta jina lako. Watu wako watakimbia hapa, wengine watakuwa wamepigwa na adui, wengine watakuwa na magonjwa, wengine watataka baraka. E Bwana, naomba neema yako, pabariki mahali hapa, bariki nyumba hii, bariki ibada itakayofanyika mahali hapa. Watumishi wako watasimama katika madhabahu hii ili kulileta neno lako, wataombea watu neema. Ninaomba ile neema yako ikatokee mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai. Bariki Mungu wa mbinguni watoto wako, watakesha, wataitia jina lako. Naomba utokee kama Mungu kwa jina la Yesu, kila mmoja kwa jina lake atakapoingia mahali hapa, kila mmoja kwa tatizo lake atakapoingia mahali hapa. E Bwana, unasikia toka mbinguni, mkono wako onekane, nguvu yako onekane. Leta watu, leta kibali mahali hapa, leta kibali katika njia hii, nazunguka mahali hapa, na maoneshi katika jina la Yesu aliye hai. Naliombea baraka kanisa hili, naiombea nyumba hii, naitakasa kwa Yesu. Tunapatakasa mahali hapa, tunapamiliki sasa, tunapatawala sasa katika jina la Yesu aliye hai. Nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya mtumishi wako atakayesimama mahali hapa, kwa ajili ya mashemasi watakaosimama mahali hapa, kwa ajili ya wazee wa kanisa watakaosimama mahali hapa, kwa ajili ya waimbaji watakaosimama mahali hapa, kwa ajili ya waombaji watakaoomba mahali hapa. Naomba neema, naomba nguvu yako Bwana ikatokee katika madhabahu hii, chemichemi ya uzima ikaonekane, nguvu yako Bwana ikaachiliwe katika jina la Yesu. Nakushukuru Roho Mtakatifu ya kwamba utakwenda kutenda mambo makubwa makubwa mahali hapa, na watu watajua hakika yake wewe ni Mungu unayetawala, wewe Mungu unayebariki, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu aliye juu mbinguni. Amen. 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 Yesu mwamba wa kale, kwako nitajificha, maji yale na damu kutoka ubavuni yaweza kuniponya mwili, nafsi na roho. Haleluya! Bwana apabariki mahali hapa. Amen. Neema ya Bwana iwepo mahali hapa. Amen. Mkono wa Bwana uwepo mahali hapa. Amen. Madhabahu hii itoe majibu. Amen. Asante sana kwa Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona wanabarikiwa, wanaongeza kweli kweli. Sasa tunafika mwisho, naomba niwashukuru sana sana kwa ushirikiano, na kabla hatujaahirisha nitaomba wachungaji, wazee wa kanisa na viongozi wote, mashemasi, msiondoke baada tu ya ibada tunapoahirisha. Na sijui yule mwenyekiti wa mtaa simuoni, sijui kama alisha yupo.
Asante. Basi nitaomba tumshukuru Mungu kwa kuahirisha ili kwamba shughuli zingine ziendelee, na nitaomba utaratibu.